Fundi. Iyelele mama hey. Fundi. Mwanamke bora. Fundi. Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.
Mtazamaji wa Channel 10, bila shaka hujambo, karibu sana katika kipindi cha Mwanamke Fundi 2026. Tunasema ujuzi si jinsia, ni ajira. Na leo tumesafiri kutoka Dar es Salaam mpaka Pwani. Tuko kwenye shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Tumemfata mwanamke fundi kabisa kwenye sekta ya uongozi. Binafsi ukiniuliza mimi nitakwambia Profesa Marcellina Chijoriga ni mwanamke fundi ambaye ameandaa wanawake wengine mafundi kwenye sekta ya uongozi, lakini si wanawake tu, vijana pamoja na wanaume. Lakini mimi ninaweza nisikusimulie sana kuhusu yeye, yuko hapa. Karibu sana Profesa.
Asante sana, nashukuru sana kwa kunitembelea na kunipa hii nafasi.
Karibu sana, tumeona tuje leo tukutembelee, lakini kama nilivyosema, mimi naweza nisisimulie vizuri kuhusu wewe, lakini wewe ukatueleza hadithi nzuri.
Asante.
Wewe ni nani na safari yako ya mafanikio ilianzia wapi?
Mimi kwa majina naitwa Marcellina Mvula Chijoriga. Mimi ni mzaliwa wa Songea, kwa sababu watu wengi wananipeleka sehemu mbalimbali. Leo niseme kabisa mimi ni Mngoni kwa kuzaliwa.
Okay.
Na mimi ni kwa sasa hivi niko hapa shule ya Mwalimu Julius Nyerere ambayo ni shule ya uongozi, na uongozi shule hii ina malengo kundi matatu zaidi. Vyama vya siasa, kufundisha ambavyo vyama vya siasa vya ukombozi wa kusini mwa Afrika ndio lengo letu kubwa. Alafu tunafundisha viongozi wa serikali na taasisi za umma, alafu pia kutoka sekta binafsi na wale kutoka taasisi zisizo rasmi. Kwa hiyo hayo ndio malengo ya viongozi wetu ambao tunataka kuwafundisha, na kozi zetu zinatofautiana kufuatana na haya makundi. Mimi safari yangu ya uongozi hii swali limekuwa zuri kwa sababu ndio mara ya kwanza nimejitafakari hivi nianze wapi uongozi. Lakini nimekuja kugundua kumbe nimekuwa kiongozi toka nilipokuwa shule sekondari. Wakati nilipokuwa shule sekondari nilikuwa kiongozi, na wakati nilikuwa shule ya sekondari mimi nimesoma SAS Girls. Nilianzia wakati wanaita Salvatorian Secondary School.
Okay.
Alafu ikaja mwaka 70 serikali ikachukua, ilikuwa shule ya mission, baadaye ikaja kuwa shule ya serikali. Kwa mwaka 71, kuanzia mwaka 71, wakati mimi kwanza niliingia, ndio wakati niliingia Tan Youth League wakati vijana. Kwa hiyo mimi nilikuwa school commander. Na school commander maana yake mimi naendesha magwaride ya shule. Na kila Jumatatu lazima watu wapige kwata.
Ulikuwa shupavu kweli kweli.
Lazima washupavu, kiongozi lazima ushupavu. Kwa hiyo Jumatatu, kila Jumatatu wanapigishwa kwata wanafunzi wote, yani madarasa yote toka form 1 mpaka form 4. Kwa hiyo pale ndio mara ya kwanza niliweza kuwa kiongozi kama school commander, na Mungu ni bahati sana. Nashangaa sana, nakumbuka sasa baada ya kuniuliza maswali nikakumbuka kwamba kipindi kile pia mimi nikapata bahati, huwezi kuamini. Mimi nilikuwa napiga kuendesha gwaride la wilaya la sherehe za serikali. Kwa hii sauti ifikirie kwa watu wanapiga mguu upande kwenye gwaride la serikali la shughuli maalum ya serikali, labda kama siku ya mapinduzi au nini. Kwa hiyo uongozi wangu umeanzia hapo kwenye shule. Lakini kwa hiyo kwanza labda niseme uongozi wangu umekuwa katika makundi ya wanafunzi kama wanafunzi, ambapo sasa sekondari nikiangalia nilikuwa school commander. Nilipokuwa of course nimekuwa pia prefect, lakini nataka kuongelea school commander kwa sababu ilikuwa kwa ajili ya shule nzima. Alafu nilipokuwa shule, nilipoingia chuo kikuu cha Dar es Salaam, pale pia nilikuwa mimi kiongozi katibu wa vikundi la, mimi nilisomea uhasibu, digrii yangu ya kwanza nimesoma uhasibu. Kwa hiyo nikiwa mwanafunzi mimi nilikuwa katibu wa kundi lile wanaosoma uhasibu. Kwa hiyo nikiwa mwaka wa pili nimechaguliwa, wenzangu wamenichagua kiongozi kama katibu wa kikundi kile cha uhasibu. Na labda ninachosema mafanikio yangu katule pale kwamba tuliweza sisi kundi lile tulikuwa wa kwanza ambao tulikuwa Accounting Association ya wanafunzi wakati tulikuwa inaitwa Faculty of Commerce. Kwa hiyo tuliweza kwa mara ya kwanza tuliweza kuwapeleka wenzetu baharini, na ilikuwa ni kitu cha ajabu kuwapeleka baharini, na tulitengeneza safari moja kwenda Bagamoyo. Tulionekana sisi tuna ubunifu mkubwa sana.
Okay.
Nikiwa mwanafunzi hivyo hivyo nikawa tena mimi kiongozi wakati tunachukua masters. Hiyo nilikuwa Ulaya sasa, nilikuwa Belgium. Kule walinichagua wenzangu, nilikuwa mimi katibu wa wanafunzi wote wa Afrika Mashariki, Kenya, Tanzania na Uganda. Kwa wanafunzi wa mimi nilikuwa katibu.
Na mimi nina sifa moja bwana, mimi mtu wa raha na furaha, yani kwamba kutengeneza mambo ya furaha, kwenda kutembea, burudani nini, hiyo ndio ilikuwa shughuli tu.
Napenda burudani.
Ukiwa ugenini kule lazima uwe na hizo shughuli, maana vinginevyo maisha yanakuwa magumu sana. Kwa hicho ni kipindi cha tena, hiyo nilikuwa kiongozi pia. Lakini pia hata wakati nachukua PhD mimi nilikuwa sasa mwenyekiti. Nilipokuwa PhD mimi nilichukua PhD yangu Austria, kule Vienna. Na kule nilikuwa kiongozi sasa mwenyekiti wa Tanzania wote. Na pale nilijifunza vitu vingi sana kwa sababu kwanza ni wakuta Watanzania wengine ambao sio vizuri kusema, lakini watanisamehe, lakini unakuta vijana wanaondoka hapa wanaenda kusoma kule nje, alafu hawana hata mwelekeo. Nilikuwa pale kiongozi, lakini kitu ambacho nilikuwa nafanya zaidi kikubwa sana, nilikuwa sana naongea vijana. Unakuta kijana amekwenda pale anakaa. Kwanza kuna wengine walikuwa wanajificha, hawataki kuonekana. Kwa sababu tulisema umoja wa Tanzania. Ulianzishwa na wanafunzi, tulikuwa Tanzania, lakini hatukuwa wengi sana wanafunzi, lakini tukawaleta wenzetu wale ambao sio Tanzania. Kuna watu ambao tulikuta kule wanakaa kule, wamekaa mtu miaka 10, alikwenda kusoma lakini hasomi, amepotea. Na mimi nataka niseme niwafundishe wazazi wanaonisikia kwamba unampeleka mtoto shule, unampeleka Ulaya akiwa bado mdogo. Na mimi nimejaribu sana kuwasaidia watu wengi nikiwa chuo kikuu. Usipeke mtoto akiwa bado mdogo sana, chini ya miaka 18, hata digrii ya kwanza bado hajajitambua. Na mimi nitakuja kusema katika mkuu wa shule ya biashara, watoto wengi wanapotea na wazazi wanahangaika. Anakwenda kule hajajitambua na hajui. Sasa huwezi kuamini ule umoja wetu ulikuwa mzuri sana kiasi kwamba wenzetu wengine, kwa sababu pale tulikuwa na shule tulikuwa nasoma ile wakati tunasoma ya PhD udaktari, tulikuwa na wa Rwanda, wa Burundi. Kwa hiyo mimi nikaanza kuwa kama mama kiongozi, lakini sasa unasaidia hata wale wenzetu wa nchi zingine. Na kuna vijana wengi pia unakuta pale kama miaka 18, ananiambia nilikuja hapa nikiwa miaka 20, miaka 18. Nimekuta mmoja ametoka Somalia mpaka yeye sasa anajua Kiswahili kwa sababu ameshirikiana sana na Waswahili. Unajua ilitokea kwamba sisi Watanzania tunashirikiana sana watu. Kwa hiyo matokeo yake wakawa tufuata sisi. Kwa hiyo tukawa na pati zetu zile, tunakutana nao, tunaongea. Kwa hiyo naomba niseme kitu kimoja ambacho kwa sababu hili jambo nisiposema leo kwa wazazi wengine watakao nisikiliza hawataelewa. Kwa hiyo uongozi wangu wa kuwa kiongozi mwenyekiti ulinisaidia kujua shida za wengine. Kwa maana nyingine pale tena ukajigundua unakuwa tena kama kiongozi wa Afrika Mashariki. Kwa hiyo nikawazoea wale wa Kenya, nikawazoea wale wa Uganda, na zile sherehe nyingi tulikuwa tunajaribu kuwakaribisha. Kwa hiyo ndio katika safari yangu ya uongozi katika kama mwanafunzi. Katika kazi mimi nimepata bahati na nafikiri watu watashangaa. Mimi nimekuwa kiongozi miaka 23.
Hongera.
Asante.
Hongera sana.
Mimi nilipopata diploma yangu uhasibu kule Business College, nikaenda kazini. Bahati nzuri mhasibu wangu akaondoka kwenda kusoma Uingereza. Kwa akaniachia mimi nafasi. Kwa mara ya kwanza mimi nimeitwa mama miaka 23. Mama kwa sababu nilikuwa mhasibu mkuu wa shirika. Kwa hiyo nikaitwa mama. Lakini niseme kilichonisaidia zaidi nilichojifunza pale, nilikuwa mhasibu mpaka miaka 81, 79 mpaka 81. 81 ndio mara ya kwanza kamati zile za bunge zinakwenda. Mimi nilikuwa mtu wa kwanza, nafikiri katika rekodi nilikuwa mwanamke wa kwanza mhasibu kuingia kwenye kamati ya bunge. Nakumbuka nimeenda pale na mkurugenzi wangu. Kwa muda wakawa wanasema hivi, tunaomba wakurugenzi mliokuja makatibu wenu mtasi, secretary manake, mwatoe nje. Sasa mimi nikakaa tu pale nikajua labda kweli kuna watu wamekuja na sekretari wao labda. Baadaye wakaongea, baadaye nikafuatwa mimi, nikafuatwa. Nikaambiwa, tunaomba utoke. Sasa mkurugenzi akashtuka, akasema mnataka watoke vipi? Akasema sekretari wako. Akasema hapana, huyu ndio mhasibu wangu. Nataka niseme kuna swali labda unaweza kuniuliza kuhusu mtazamo, yani kwamba unajua mtu mara ya kwanza anapokuona anakuona kama mwanamke, inasikitisha sana. Hakuoni kama mtaalamu. Hicho mimi kinasikitisha sana. Kimetokea mara nyingi. Mimi kimetokea mara nyingi tu. Unafika mahali unaonekana umekwenda na mwanamume, wewe ndio unaonekana kama msindikizaji. Lakini wewe sio mtaalamu.
Lakini sio mtaalamu au mtu mwenye ujuzi.
Wewe sio mwenye ujuzi. Hiyo kidogo mimi nimenisoesha sana. Kwa nini huo mtazamo huo wa kuona wewe mwanamke zaidi kwanza, lakini sio mtaalamu? Kwa hiyo hilo mkurugenzi wangu akasema hapana, huyu ndio mhasibu wangu. Na kilichofurahisha zaidi ni kwamba baada ya pale mazungumzo pale, wale wakashangaa. Wakasema mbona bado mdogo sana, mbona unajua ujuzi mwingi? Sasa nataka niwaambie tu watakao wanisikiza saizi kama wasichana, ni vizuri kwenye kazi au kiongozi, kile unachojua ukijue vizuri na ukifanya kazi vizuri. Mimi sio vizuri kusema, nina mkurugenzi wangu ambaye aliondoka wakati ule, Mheshimiwa Ng'wando, alikuta mimi kazi niliyofanya wakati ule, kwa sababu baada ya pale nikaenda chuo kikuu cha Dar es Salaam kusoma chuo kikuu. Kwa hiyo mkurugenzi wangu Ng'wando, marehemu Ng'wando, alisema hajawahi kuta rekodi zimekaa vizuri kama nilizotengeneza wakati ule.
Na mimi sio vizuri kusema, baada ya kumaliza chuo kikuu nilitakiwa nirudi kazini kwangu chuo kikuu, taasisi ya elimu watu wazima. Lakini mimi bahati nzuri nikabaki chuo kikuu kufundisha sasa baada ya kufanya vizuri kwenye degree yangu ya kwanza. Kwa hiyo hapa ndio uongozi wangu wa kwanza kama mwanafunzi. Nilipofika kazini nikitaka kuendelea kwenye kazi sasa, nimekuwa hiyo uongozi katika taasisi ya elimu watu wazima kama mhasibu, lakini bahati nzuri nilipomaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam na kurudi kumaliza masters nikachaguliwa kuwa mkuu wa idara ya fedha. Kwa hiyo na mimi nimekuwa mkuu wa idara ya fedha kwa miaka 8. Nikisema mkuu wa idara ya fedha ni mkuu wa idara ya fedha ya taaluma.
Okay.
Kwa hiyo nimekuwa mkuu wa
Na ulikuwa kwenye taasisi gani?
Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati huo tulianza, wakati huo inaitwa Faculty of Commerce. Kwa hiyo nilikuwa pale chuo cha ndani pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Wakati nikiwa mkuu wa fedha miaka hiyo 8, mimi bahati nzuri mimi nimesoma uhasibu, lakini baadaye nikaja kusomea mambo ya fedha na mambo ya uchumi na uongozi wa biashara. Kwa hiyo niseme tu kwa kifupi, vijana wengi walio kwenye taasisi ya fedha na benki ni wanafunzi wangu. Sitaki kuwataja majina, wenyewe wanajijua. Sasa hivi na nafurahi zaidi kwamba wengi wamefikia kiwango cha kuwa wakurugenzi wakuu wa mataasisi yao. Wengine wamefikia nafasi ya kufikia kuwa makatibu wakuu, na wengine taasisi nyeti tu za serikali. Kwa hiyo ndio, au katika wale soma mahesabu hapo Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, wengi hapa nimewafundisha. Mwaka 2006, hiyo naongelea katika nafasi ya uongozi katika taifa sasa, katika Tanzania, katika ufiki kazi. Mwaka 2006 mimi nikateuliwa kuwa mkuu wa shule ya biashara. Na wanaojua ni kwamba 2009 shule ya biashara ilibadilika kutoka kuwa Faculty of Commerce kuwa Business School. Wanaojua ni kwamba mabadiliko uliona pale Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, na alama mimi ambazo naziacha mara nyingi ni bustani na maua.
Ndio maana tunaona hata hapa kuna mazingira mazuri sana.
Bustani na maua, mimi niwe mkweli, mimi na maisha na bustani ni maisha yangu. Kwa hiyo mimi katika alama pale Business School ukienda watu wanagundua tofauti ya pale ni maua na bustani. Kwa hiyo mimi nilikuwa ndio mkuu wa kwanza mimi ndio dini wa kwanza wa shule ya biashara, na tulibadilisha tukaanzisha programs nyingi pale, na katika nafasi ile nimewajenga vijana wengi. Kwanza kitu ambacho nataka niseme na wenyewe wanaonisikia wanajua ni kweli. Mimi nilipata bahati kutengeneza programs nyingi sana za sponsorship. Wafanyakazi wangu wa shule walikuwa na zaidi ya sponsorship walau mbili za kwenda either masters au PhD. Na pia niweza kutengeneza miradi mingi tu, mojawapo mfano mzuri ambao naweza kuonyesha, ukifika ya shule ya biashara majengo yako mawili marefu. Lile moja ambalo lina benki ya CRDB na lile moja lina benki ya NMB. Yale majengo nimefanya kazi ya kutafuta pesa mimi kama Profesa Chijoriga. Wakati bado nilikuwa Daktari Chijoriga. Na jengo la pili lile pale la upande wa NMB.
Hongera sana.
Kwa hiyo hiyo ndio kazi ambayo naifurahi. Lakini pia niseme vizuri, mimi acha majengo, nitasema hilo swala la majengo sababu nilipokuja hapa nikuta majengo. Mimi nifurahi pale nimetengeneza watu wengi wamepita PhD, wamepata PhD wakati ule. Kwa hiyo mimi nasema sasa hivi nikiona wale maprofesa wako pale vijana, na mimi nafurahi kwamba mimi nimeshiriki kuwatengeneza wale maprofesa pale, walimu wenzangu ambao ni wacha. Kwa hiyo ndio nafasi yangu ya uongozi ya mwisho nikimaliza chuo kikuu cha Dar es Salaam. Bahati nzuri pia nikiwa pale chuoni mimi nilipata kazi nyingi tu ndogo ndogo kusaidia chuo. Moja ambayo nilipewa sana kazi ya kufanya ni kutengeneza mkakati wa chuo cha Dar es Salaam. Katika watu wachache tuliotengeneza, kulikuwa na mageuzi ya chuo kikuu cha Dar es Salaam ya miaka 10. Ilikuwa inaitwa Institutional Transformation Program. Ile program ilikuwa miaka 10. Katika wanawake wachache waliokuwa katika kikundi, walikuwa wanaume lakini tulikuwa wanawake wachache. Mimi na Profesa Mlama ndio tulikuwa kwenye kikundi. Na mimi namshukuru Mungu nilifanya kazi na ile kazi imenifundisha sana mengi ambayo nilikuja kufanya hapa. Nitasema huko baadaye. Nafasi nyingine ya uongozi ambayo nimefanya katika taifa, sasa nirudi, nimetoka kwenye kazi. Sasa kwenye kazi uongozi mwingine ndio huu sasa, kama ni mkuu wa shule hapo. Kwa hiyo katika uongozi wangu katika kazi ambapo sasa hiyo nitaeleza baadaye. Kimataifa, kitaifa mimi ni Mungu namshukuru sana. Toka mwaka 2001 mpaka 2011 nilikuwa mwenyekiti wa bodi ya Presidential Trust Fund, mfuko wa kujitegemea wa rais. Kwa hiyo nilikuwa pale na nafikiri watu wanajua ni mfuko ulikuwa unaanza mwanzoni mpaka tufikia wakati kujitegemea na umepanuka sana. Nafasi nyingine ambayo nilipata nyeti sana, mimi namshukuru Mungu sana, namshukuru sana Mheshimiwa Rais Mkapa ndiye aliniteua. Mimi nilikuwa mwenyekiti wa kwanza mwanamke bodi ya TRA. Na mimi TRA nimekaa miaka 9 na nusu. Nafikiri nimekaa mjumbe wa bodi aliyekaa muda mwingi sana. Katika miaka 9 na nusu, miaka 6 na nusu mimi nilikuwa mwenyekiti.
Kwa hiyo namshukuru wanaokumbuka TRA, mifumo mingi ambayo tumebadilisha pamoja na EFD tulianzisha wakati ule. Alafu mageuzi mengi hata kwenye customs kule mengi tu. Hata kwanza kuunganisha, kama tunakumbuka vizuri, kuunganisha idara ya customs na idara ya kodi ya ndani ya income tax na VAT, hiyo kazi tulifanya. Katika hiyo safari pia nina uongozi pia mimi, licha ya bodi hizo nyingine nimekuwa bodi zingine pia nimekaa kwenye uongozi huko. Lakini mimi kimataifa pia nina bahati, nilikuwa mjumbe, wanaita mjumbe wa IMF, International Monetary Fund. Tulikuwa 10 eminent Sub-Saharan African members, na tulikuwa 10 tu kutoka Tanzania, nilikuwa peke yangu na wengine kutoka nchi zingine. Pia kimataifa mimi nimekuwa naita rais tulikuwa na chama cha watafiti kwa Afrika Mashariki. Kwa nafasi yangu kama dini, mimi nilikuwa nipata nafasi kuchaguliwa kama makamu wa rais wa hicho kikundi ambacho ni nchi 10 za Afrika Mashariki pamoja na Kenya, Uganda, Burundi na nakumbuka na Ethiopia. Pia mimi nilipata bahati kuwa mjumbe pia wa, tulikuwa na kikundi cha taasisi tuseme shule za biashara za kwa Afrika ambayo tunaita African Business Schools, Association of African Business Schools. Mimi kule nilikuwa makamu wa rais wa bodi. Kwa mimi namshukuru Mungu nimepata kuwa kiongozi sehemu nyingi sana sana. Naomba nimshukuru kwanza, naomba nimshukuru Mungu sana, lakini naomba niwashukuru viongozi wangu wote walioniteua, pamoja na mheshimiwa, naomba nirudie kusema kwa sababu katika kitaifa mtu wa kwanza ambaye alinionyesha kama nipata nafasi, Mheshimiwa marehemu Mkapa aliniteua kwa mwenyekiti, lakini baada ya pale Mheshimiwa Kikwete alipoingia tena aliniteua kwa mwenyekiti. Alafu sasa hivi Mama Samia Suluhu. Hii kazi mimi nimepewa, barua yangu inasema nimeteuliwa na mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Hongera sana.
Asante.
Tukiangalia historia yako, na ndio maana nikasema mimi nikikusimulia nitasema kwa uchache tu, lakini wewe umetupa historia ndefu ya kuonyesha namna ambavyo safari yako ya uongozi ilianza na mpaka hapa ulipo. Umekuwa kiongozi kwenye maeneo mengi na si kwa Tanzania tu, kwa Afrika kwa ujumla naweza kusema. Ni safari ambayo imeonyesha hatua na mafanikio mengi makubwa sana, na baadhi ya alama ambazo umeacha umetueleza pia. Lakini kwa safari yako hii ya mafanikio, tunasema kuna viongozi wa kuzaliwa na viongozi wa kutengenezwa. Wewe ni kiongozi wa kuzaliwa, kiongozi wa kutengenezwa?
Najua kuna watu wengine wakiniona wanasema wewe unaonekana ulizaliwa kama kiongozi. Labda niseme tu ambayo michapo tulikuwa tunafanya nyumbani kwangu. Mimi tulizaliwa wanawake wawili kwanza. Tulizaliwa watoto 11, lakini bahati nzuri au niseme mimi katika familia tulizaliwa mimi kwanza na dada yangu. Afu akazaliwa wanaume watano hapa katikati. Sasa dada yangu bahati nzuri mimi nilizaliwa kidogo na afya zaidi. Dada yangu alizaliwa kama ambaye kidogo njiti. Sasa kwa maana yake kwamba katika maumbile yeye alikuwa anakuwa mdogo. Na mara nyingi watu wakiniona mimi walikuwa wanafikiri mimi mkubwa. Alafu na yeye mwenyewe sasa bahati mbaya alikuwa anapenda kukaa nyuma. Niwahi kumtania nikamwambia wewe sikiliza, wewe unipe tu ukubwa wako. Najua alikuwa anatania sasa wewe mjanja mjanja shughuli. Nikamwambia sasa unajua sasa wewe mjanja katika maisha wewe mjanja. Lakini nafikiri wengi unaweza kuwa umezaliwa ndio, lakini kusoma pia kuna kusaidia. Kwa hiyo lazima niwe mkweli kwa sababu niko hapa kwenye shule ya uongozi. Mtu anaweza kaziwa kiongozi, lakini lazima apate namna ya kujengwa ili awe kiongozi bora. Huwezi kuwa kiongozi kwa sababu ndio sawa, unaweza kuwa kiongozi kwa kusema unasema sasa kama ndivyo basi tungekuwa wengi, basi tungekuwa viongozi kwa kuzaliwa tu. Kwa sababu ina maana nikisema hivi maana yake hii nafasi hapa ya kufundisha watu haina na maana yake. Kwa hiyo kuna mtu unamtambua kama kuna watu kama unavyosema unaweza kukuta katika watoto wanapocheza. Mimi na bahati kweli kweli. Na hapa sijasema mimi nimekuwa kiongozi pia katika kanisani. Mimi nimekuwa kiongozi miaka 12 kiongozi kanisani kwenye parokia yangu. Kwa hiyo
Kwa hiyo tunaweza kusema kwamba ni kiongozi wa kuzaliwa lakini ukapata nafasi ya kutengenezwa.
Lakini pia nafikiri na wewe mwenyewe ni namna kuwa kiongozi pia namna unavyoonyesha, labda ukifika namna unavyo kwa wenzako wanavyokuona. Kwa ile nafikiri kuzaliwa inakuja wenzako wanavyokuona. Kwa hiyo kwa sababu zingine wenzako wanakuteua, wanakuambia naomba uwe hivi. Kwa hiyo kama vile nilivyosema unakuwa katibu nini. Kwa kuna watu wanakuona tu wanasema unafaa kuwa kiongozi. Kwa hiyo labda hiyo inakuwa kweli unakuwa umezaliwa.
Tunaona wanawake wengi inawezekana wanatamani kuwa viongozi au wamezaliwa kuwa viongozi lakini wanakuwa na hofu na mashaka. Nini ambacho kilikupa wewe uthubutu Wa kuweza kuamini maono yako, kusimama, kujiamini kwenye nafasi ambazo ulipewa na kuhakikisha kwamba unatumia ujuzi na kuonyesha kwamba wewe ni mwanamke ambaye unastahili kukaa kwenye nafasi ambazo umezitumikia?
Umesema maneno moja ambayo muhimu sana, kujiamini. Katika kitu ambacho wanawake wengi tunashindwa kwenye uongozi ni kujiamini. Na mimi nitakwambia nina nafasi nyingi nimewahi kuona wanawake wenzangu wanapewa nafasi ya uongozi, afu anasema mimi siwezi. Mwingine, kuna wengine wamenifuata hata kunifuata, anasema Chijoriga, unajua mimi nimepewa hii kazi lakini siwezi. Sasa namuuliza hivi, sisi wanawake tunatafuta kupata nafasi za uongozi, alafu wewe unasema huwezi, maana yake nini? Kwa hiyo kwanza, jambo la kwanza kujiamini muhimu sana. Ukipewa nafasi, watu wasifikiri kwamba ninapopewa nafasi sio kwamba husikii baridi. Niwe mkweli, kwa mfano niwe mkweli. Nilipopata uongozi wa kuwa mwenyekiti wa TRA, kweli nilipata baridi.
Kwa nini?
Kwa sababu nilipata baridi kwa sababu gani? TRA wakati napata 2004, wanaokumbuka TRA ilikuwa haifanyi vizuri. Mifumo ya TRA ilikuwa haifanyi vizuri. Na hata kodi ilikuwa inakusanywa TRA ilikuwa ndo chini sana. Na TRA ilikuwa inajulikana rushwa nini, mambo mengi tu yalikuwa sio mazuri kwa wakati ule. Kwa unapelekwa ya taasisi, hata aliyeniteua, of course rais anakuteua, lakini usahau kuna waziri pia anashiriki, waziri wa fedha. Na naomba niseme hapa Mheshimiwa Mramba ndiye alinipeleka, yani kwamba lazima apeleke jina lako mahala. Niwahi kumwambia hivi, mheshimiwa, lakini mimi wewe una kitu gani kwangu mimi? Akasema unaweza. Na mimi hofu ilinijia. Na hofu yangu ni kwamba kwanza taasisi ya TRA wanaojua ilikuwa ni mfumo, ulikuwa zaidi mfumo dume. Wengi walikuwa wanaume. Usahau nimeenda TRA mimi nimekaa mpaka nimeondoka, wakurugenzi wanawake wengi wale ni watengeneza mimi. Hakuna wakurugenzi. Unaingia kwanza kwenye bodi yenyewe wengi wanaume. Kwenye bodi yenyewe, kwa sababu nimeanza kuwa mjumbe wa bodi 2001, nimesema nimeanza kuwa bodi ya mjumbe wa bodi afu nikaingia kuwa mwenyekiti. Kwa hiyo kwanza unakutana, kwa hiyo hofu ile hofu wanawake wengi hofu kutokujiamini inaleta shida. Lakini pia nafikiri sisi akina mama katika mfumo ulikotoka kule nyuma, na nataka kusema pia kuhusu na mimi hata imenitaka kunipata hiyo, umesema ujuzi. Unaweza kuwa huna ujuzi, sasa ukipewa kazi nafikiri kuna kabari unapata, unaogopa kale ka ujuzi hauna.
Kwamba nitaweza kweli?
Nitaweza kweli? Lakini sisi kosa kubwa ambalo tunafanya, ambao wanaume wanafanya ni kuuliza. Wenzetu wanaume wanapenda sasa kuuliza, wana club za namna kukutana, sisi kina mama hatuna. Unajua wewe kutoka hapo unaenda kazi nyumbani, kweli uongo?
Ni kweli.
Hao wanaume wanakutana hawa. Wewe unajua wanachoongea kwenye mkutano?
Hapana.
Wewe huwezi hata watu wanaofanya biashara, biashara nyingi hazikuta kwenye mazungumzo. Sisi hatukutani. Na mimi niwahi kusema sisi kutoka kazini nyumbani, sisi wenzetu wana networks nyingi tu.
Ukitoka kazini nyumbani.
Sisi wanawake, na mimi niwahi kufanya utafiti mmoja kuhusu hizi networks za wanawake. Nyingi hazifanyi kazi, hazikai kuisha kwa sababu hatuzisimami, hatuna nafasi. Na mimi naomba ni kweli, kwa sababu sisi ni wanawake, tuna majukumu mawili muhimu sana. Wewe ni mama, wewe ni mke, kwa wale walioolewa.
Mke.
Haya majukumu yanakuchukulia muda mwingi sana. Sasa ukiongeza jukumu la kazi, hapa tayari umeshamuua mwanamke. Inataka uimara sana, yani inataka, yani lazima ujitoe. Ujitoe kama wewe, kuna mahali utafanya vizuri. Unaweza usifanye vizuri kama mama, usifanye vizuri kama mke, usifanye vizuri kama kiongozi. Kwa sababu kazini pia usahau, kama sisi naomba ni mfano kama chuo kikuu cha Dar es Salaam. Wanawake wengi, wanawake pale chuo kikuu wengi, utakuta wanawake wapande haraka kuwa profesa. Kwa sababu kupanda kuwa profesa lazima uandike. Wewe una muda gani kuandika? Kwa hiyo nafasi zingine tunakosa kwa sababu ujuzi. Kuna mtu akikusoma hivi anasema hakuna mwanamke anaye qualify. Nipo kwa TRA ilikuwa hiyo inatokea. Hakuna mwanamke ambaye ana ujuzi. Wakishasema hivyo na wao wakileta makaratasi yale hakuna mwanamke mwenye ujuzi, huwezi kumtetea. Kwa hiyo labda ningesema ujumbe haraka haraka hapa, tuhakikishe tu wanawake tunasomesha.
Na kauli mbiu ya mwaka huu tunasema mwanamke fundi 2026, ujuzi si jinsia ni ajira. Kwenye maisha yako binafsi unaitafsiri vipi?
Naomba niseme kwanza ufundi. Na utashangaa. Mimi fundi, sio fundi wa kujenga viongozi. Mimi fundi wa kushona. Mimi fundi, na mimi kwa sababu nini?
Hongera.
Unajua ufundi ukisipo ujuzi lazima uwe nao na ufundi uwe nao ili kusudi ukusaidie, kwa sababu haya maisha kuna nataka niseme hivi, sitaki kusema kwa sababu naongea kama profesa. Kuna mtu atafikiri kwamba nikiongea hivi maana yake ujuzi kusoma lazima uwe profesa. Hapana. Lazima uwe na ujuzi utakusaidia kufanya vizuri.
Kwa mbali na uprofesa ambao uko nao na uongozi ulionao, una ujuzi gani mwingine binafsi?
Profesa. Ehe. Mimi ni fundi wa kushona. Mimi mtengeneza maua mzuri sana. Mimi najua hata nyumbani kwangu nikija naweza nikakaa hivi, nina tabia mbaya sana. Kama rafiki yangu ananiambia badilisha hicho toa. Yaani kupanga panga vitu.
Na ndio maana tunaona mazingira nje kuna maua, lakini hata ndani pia kuna maua.
Hii ofisi kwanza hiyo ofisi nikwambie, hiyo ofisi nimepanga mwenyewe, hajanipangia mtu. Hiyo ofisi napanga mwenyewe. Ama maua naita mwenyewe, natafuta waga naweka hapa na nikitaka kubadilisha nabadilisha mwenyewe. Kwa hiyo mimi hiyo ni vile ambavyo napenda vitu viwili muhimu sana. Anapenda kupika. Mimi mpishi mzuri. Na nimepika mpaka Ulaya. Nimepika kwa kuuza, kwa maana nyingine nalipwa usiku kama mpishi.
Hongera.
Dola 20 kwa siku ukipata ukiwa mwanafunzi kidogo.
Kwa hiyo ulikuwa unasoma huku, jioni ukipata nafasi unapika.
Usiku saa 7 usiku nasoma PhD, naondoka kwenda kwenye restaurant nimealikwa kupika. Ilianzia kama mchapo, ilianza kama kupika kwa ajili ya sherehe. Kulikuwa na sherehe fulani ya Kiafrika, wakasema watafute mtu akapike chakula cha Kiafrika. Kwa hiyo nikaenda nikapika sufuria kidogo kidogo hivi, wakaenda wakatesa. Wakasema chakula kizuri sana, pilau. Pika pilau na mchuzi, nikatengeneza na concoctions za uongo. Umeshakula peanut chicken. Wazungu wanapenda kula vitamu vitamu. Kwa hiyo mimi ile chicken ile kuku ile namtengeneza vizuri, namtia karanga, alafu namtia na nini? Tomato paste nzuri, wanapenda kulamba lamba. Hata pilau yangu ile ya kule Ulaya ilikuwa pikwa Kiafrika. Na utamu utamu wa paste kidogo. Kwa hiyo mimi vitu viwili muhimu sana katika maisha. Lakini hiyo ya kushona napenda pia, napenda kuona design, napenda kuona design.
Turudi sasa kwenye eneo lako la uongozi. Wewe ukiwa kama mkuu wa shule hii ya uongozi, umekuwepo kwa muda mrefu. Ni mafanikio gani ambayo unajivunia wewe kama kiongozi, lakini wewe kama mwanamke?
Nataka watu waelewe kitu kimoja. Mimi nimefika hapa shule hii. Mimi kwanza ni mkuu wa shule wa kwanza toka imeanzishwa, ilianzishwa tarehe 23 mwezi wa pili 2022. Lakini mimi niliteuliwa tarehe niliteuliwa kwanza tarehe 23 mwezi wa 4 2022. Kwa hiyo na tofauti na shule miezi miwili. Hadithi ambayo watu wangejui, mimi nilikuja hapa nilikuwa peke yangu. Peke yangu.
Kivipi?
Peke yangu nilikabidhiwa na katibu mkuu hapa peke yangu pale mlangoni.
Lakini watendaji wengine walikuwepo.
Hapana, ndio nachokuambia na ambacho hadithi ambayo hakuna anayeweza kuelewa.
Ikawaje?
Nilikuwa peke yangu. Mtu wa kwanza ni mwajiri, yupo hapa bado mpaka leo na mimi. Nikamwajiri, nikaomba katibu mkuu niajiri mtu mmoja. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nataka kujivunia kwamba yeyote unayemuona hapa, mimi ninahusika na mkono wa kumleta. Labda niseme kitu moja ambacho nifanya sana kwa wale vijana wa usafi na kwa sababu hapa nina watu wa usafi ambao ni kundi kubwa na watu wa usafi, watu wa vyumba, watu wa garden. Hawa niliwapa mafunzo, umesema ufundi. Mimi niliamini katika kwamba hawa nikiwaambia watandike kitanda, hawajajua kutandika kitanda cha ninavyotaka mimi. Hawajajua kusafisha maeneo, mazingira kama ninavyotaka mimi. Hawajajua kutengeneza garden ninavyotaka mimi. Hawa niwaletea watu wa VETA kwa miezi hii miwili, nikawafundisha namna kufanya hivyo vitu. Baada ya hapo nikaambia, kwa hiyo kuanzia sasa ndio tunaanza kubanana sasa. Kwa hiyo wengi hao, kwa hiyo moja ninajivunia kwamba niweza kutengeneza watu ambao wapo, kwa sababu nilikwambia pale mwanzo, nilisema nikumbushe. Unakumbuka business school kule, shule ya biashara, mimi nilikuwa nahangaika majengo kujenga. Kwa sababu kule majengo nilikuwa na watu, walimu walikuwepo, lakini hatukuwa na majengo. Business school kama nakumbuka. Lakini hapa nilikuta majengo yote niyakuta, yote nimeyakuta.
Kwa majengo yapo lakini isipokuwa watendaji.
Majengo yapo, furniture zipo. Nataka kuambia watu, na ni viongozi wenzangu, katika maisha muhimu sana watu. Heshimu watu. Watu ni muhimu sana. Na watu wenye ujuzi muhimu sana. Lakini watu pia ambao wako tayari kufanya kazi, kwa sababu tunakosa mengine ambayo viongozi tunafanya. Tunafikiri tutakuta watu wametengenezwa. Hawa tumewatengeneza fundi. Fundi bwana. Fundi lazima watengeneze watu.
Sawa sawa. Mimi nataka kusikia kutoka kwako, unaitazamaje nafasi ya mwanamke kwenye uongozi kwa Tanzania lakini Afrika na dunia kwa ujumla? Mwanamke ana nini ambacho anaweza kakiweka mezani kwenye dunia hii ya sasa ya sayansi na teknolojia?
Mimi niseme ukweli, sisi wanawake kosa moja ambalo tunakosa kupata kama nilivyosema, kitu cha kwanza tunakuwa hatuna ujuzi. Kwa kama hauna ujuzi unakuwa ngumu sana kuona. Lakini tuongee ukweli, Ujuzi wa aina gani? Mimi nafikiri nataka nirudie kusema sio swala kuwa na PhD au ni ujuzi. Naomba nitumie mfano mzuri ambao sasa sitaki nitafsiri hapo, manake kuna watu rahisi kusema chawa. Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais wetu yuko pale, sidhani kama yuko pale kwa sababu mwanamke. Nakumbuka sentensi yake ya kwanza alipoingia uongozi alisema hivi, naomba msiniangalie kama mwanamke. Na mimi napenda hiyo watu mwanamke yote yule asiangaliwe kiongozi kama mwanamke. Angaliwe kama mwanamke mwenye uwezo. Mwanamke ambaye ana uwezo, ambaye ana ujuzi. Kwa hiyo Mama Samia ukimwangalia kwa historia yake amejiendeleza akapata huo ujuzi. Kwa hiyo yuko hapo kwa sababu ana ujuzi. Kuna watu walio kuniuliza mimi Mama Samia nimefahamu lini? Mama Samia nimefahamu 2002, lakini wakati ule tayari alishakuwa ana ujuzi fulani. Kwa hiyo nataka kusema kiongozi yote mwanamke nao angalia wanawake wote. Hata yule mama viongozi ambao umeona katika dunia, mama yule wa Liberia. Mama alikuwa msomi naye pia. Ukiangalia mwanamke mwingine ambaye yuko Ethiopia yule, ni mama ni msomi. Hata yule Banda, yule Joyce Banda alikuwa msomi pia. Yaani kwa nataka kusema hivi, walao kuna kiwango fulani cha ujuzi lazima mtu awe nayo. Umeelewa? Lazima ana kiwango fulani cha ujuzi ambacho kitamsaidia kwa kiongozi. Lakini naomba niseme kitu kimoja. Sisi akina mama tuna jambo zuri ambalo watu hawajui, uvumilivu na ule umama, huruma. Mimi naamini kiongozi mwanamke tunakuwa na huruma zaidi kuliko wanaume.
Tunashukuru sana.
Asante.
Mtazamaji, huyu ni Profesa Marcellina Chijoriga, mkuu wa shule ya uongozi ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere iliyopo Kibaha. Kama nilivyosema, leo tumekuwa hapa tumezungumza naye mengi. Mimi ningekusimulia kuhusu yeye, bila shaka haya yote ambayo umeyasikia kutoka kwake usingeyafahamu. Lakini naamini tumejifunza mengi. Wewe unayetutazama, kama ni mwanamke fundi, unalo jambo la kujifunza. Lakini mtazamaji wetu pia ambaye unatutazama ametoa ujumbe kwa wazazi, walezi, kuhakikisha kwamba tunapowasaidia watoto wa kike basi tusiwasahau pia na watoto wa kiume. Mimi naitwa Neema Ndeto, asante sana kwa kututazama. Hii ni Mwanamke Fundi 2026, tunasema ujuzi si jinsia, ni ajira.
Fundi. Iyelele mama he. Fundi. Mwanamke bora. Fundi. Ujuzi si jinsia yele. Mwanamke fundi ni wewe mama, wewe mama.
Mwanamke Fundi 2026.
Ujuzi si jinsia, ni ajira.